Hi guys, how are you once again? This is Senge Boy the Hunter in the Senge Finest Show. So leo tuko maeneo fulani but sitaji the place. So leo tunadai kuwa prank hawa mademu wenye wanapenda hizi. Si mnajua mimi ni nani? Mimi ni Senge Boy the Hunter manze. So ukiniona mahali manze, ukisikia hiyo harufu kali manze, unanishtua. Mimi ni nani? Eh? So hata manze tuangalie venye itakuwa. So hii kitu inaitwa cucumber. Cucumber. Na tunaenda kuiseti place yake, na hope mnajua Senge ni nani, place anaisetigi hapo hivi, alafu kitu inajituma hivi. Cameraman azoom aonyeshe kitu. Mnaona aje mafans? Mnaona aje? Mnaona aje mafans? Hiyo kitu ni mzito, ni chuma doshi manze. But all in all manze, huwa acha tutembee tembee tuangalie venye itakuwa. Yeah. Tuko maziara na tuko site bado. Tunaomba Mungu atujalie kesho na kesho kutwa manze, kwa imani. Yeah. So acha nitegetegea hao mademu hivi tuone venye itakuwa. Si hatutambui kwani iko nini? Tutambui mbui. Angalia angalia, kuna kamoja kana kamkamu pale hivi. Sasa nimtegetegee hapo hivi nione venye itakuwa. Nione venye itakuwa. Mimi sina shida ba. I'm a big man. I should not fear anything. Nione nitakuwa na wadanganya danganya hapa kama wanajua nini fulani hivi. The estate fulani hivi. Nione venye itakuwa. Niaje madam? Kataa nini? Sasa mbui bana. Nikawa ameona kamera. Usijali bana. Sijali bana, sijali jali bana. Tuone venye itakuwa. Kuna mmoja namuona anabeba maviatu hapa. Tena muangalie nione kama anaweza ingiana na hii boka yangu. Niaje madam? Unaweza niuzia viatu? Hebu nione. Hebu nione. Watu ni kama sijui wako aje bana. Anauza viatu but nikimwambia niuzie hadai. Sijui ni venye nimepiga mabuti ama ni aje. But all in all tuko site bado. Acha tutegetegee tutaona mazuri tu. Tumepiga vumbi imetuingia mbaya sana bana, na nimevaa kiatu ya maana. Tuangalie kitu itakuja kuwa fiti. Kitu itakuja kuwa gwangu. Acha niende ende. Hey, na hii place inakaa kutokea warembo wazuri bana. Watu nikaa hapa. Kama ni mwaka. Wa joto. Tuwategee. Wanaume wanaangalia hii kitu wanacheka ba. Nafikiria mimi ni wazimu. Anaje mrembo? Uko fiti? Uko poa? Hey, magidhani ya majioni ba. Magidhani ya majioni.
So nadai nikae hapa hivi kwa hii kanini. Kachom chom hivi fulani hivi. Kuna mmoja hivi anakamu. Anakamu hivi. Sijui itakuwa aje. Sasa nitakuwa niangalia rada yake. Kama ile place mademu anapitanga man. Demu pita huku hivi. Kaje madam? Kwa kiatu wewe. Acha nione venye itakuwa. Na mmoja hapa hivi anakaa kama hivi. Niangalie venye itakuwa. Niaje? Niaje?
Poa sana.
Eh.
Eh, poa.
Uko poa? Eh.
Eh.
Uko by the way nimekuonea mbali.
Eh.
Unaitwa aje? Na venye uko sawa?
Mimi naitwa Eliza.
Eh, Eliza.
Eh.
Tukama hapo hivi, hapo kuna watu wanapita hapo hivyo.
Eh.
Eh.
Kwani kuna nini?
Okay, kuna venye nimekucheki hivi nikaona ume nice sana manze. Kuna venye si unaona venye una flash flash hivi. Alafu nikaona aje nikuulize itakuwa aje.
Mm.
Eh. Mimi naitwa Senge Boy.
Oh. Eh.
Ule mzee the true Senge in the village.
Eh.
Eh. So mi kuna venye nimekuangalia nikaona unanibamba mbaya sana.
So ulikuwa unataka nikusaidie aje?
Hapa hivi ukikuja kwanza hiyo kifiki uko sawa.
Eh?
Unaona? Uko sawa kabisa manze.
Ah? Eh, niko chonjo.
Uko fiti.
Eh.
Eh.
Mm.
So sijui itakuwa aje.
Wewe ndio uniambie.
Unaweza okay. Kuna venye nilikuwa nadai nikushow.
Mm.
Mi kuna venye jana nimetoka majuu. Eh? Nimetoka na mimi nakaanga Canada.
Mm.
Nimekuja jana usiku.
Mm.
Alafu jana usiku nilikuwa nipatana na demu wangu hapa hivi Sarofa. Si unajua Sarofa Hotel?
Eh, Sarofa naisikianga.
Eh, Sarofa Hotel. Tusonga songa hapa hivi. Kuna venye nilikuwa na demu wangu alikuwa ameniambia tupatane Sarofa Hotel.
Eh.
So katika hiyo pilika pilika mimi nikafika Sarofa Hotel.
Mm.
Demu wangu ndo huyo, nikampigia simu. Ah, kwanza nikakunywa Viagra. Si unaona venye niko Viagra, alafu venye nimekunywa Viagra, venye nilikunywa Viagra, demu wangu akazima simu zote, ashikie.
Wa? Mm.
Yaani nikimpigia ashiki, nini yako off.
Oh, wewe ulikuwa unatumia Viagra ndio uende ukammeet.
Eh, nikammeet jua hii ilikuwa 100%.
Eh.
Eh, so nilikuwa natafuta msee manzee mwenye anaweza nitolee hiyo nini, hiyo haja manzee.
Huku umemwambia. Mm. Eh.
Eh, so sijui itakuwa aje.
We, kama nikukutolea, unajua si mimi ni mtu tunafanyanga hiyo biashara.
Eh, unafanya hiyo biashara?
Eh, mi hata niko ready kukuokolea.
Eh, na pesa ngapi?
Lakini italingana uko na pesa.
Pesa niko nayo.
Uko na pesa vizuri?
Pesa niko nayo mimi.
Eh.
Eh.
Mi na sitaki pesa mingi.
Alafu unajua kitu yenye inanisikitikisha ni kwamba venye nilienda hospitali, juu nimeenda hospitali leo masaa 8 hivi.
Mm. Mm. Mm.
Wameniambia nikikosa kufanya na mtu mazee nitakufa.
Utaumia.
Nitakufa.
Mi niko ready nitakusaidia, lakini kama uko na pesa, 50,000 si pesa mingi.
Ah. Pesa ngapi? 50,000.
Eh, hivyo tu, si pesa mingi.
Ah, hiyo ni do mingi manze.
Hapana, wewe na wewe buda uko na pesa.
Unacheki economy venye iko. Niko na pesa lakini pesa iko na matumizi ingine.
Eh, eh.
So mi nakushow, unaona ukinikubali, mi nitaenda na wewe Canada.
Sikatai, lakini si wewe unataka nikusaidie? Eh, eh.
Si ndio?
Hapana, mi kwanza nikusaidie nikuokolee, si utakufa. Ukicheza utakufa. Hii kitu inaiwanga, hii kitu imeua watu wengi.
Cheki.
Haya, cheza wewe.
Please, please na wewe nisaidie.
Mi nitakusaidia.
Nisaidie na 10,000.
Kuna 10,000 kwani ni ya kuku?
Please, please, si ati fanye hivi, acha nikuongeze tu ka 5, ikuwe 15 manze.
Eh? Hiyo ni ya kuku, hiyo ni ya kuku. Mm.
At least.
Hapana. Kama wewe una pesa, wewe sema una pesa. Ulikuwa unajichocha tu uko na pesa na una pesa, si ndio?
Si ati ni hivyo. Si unaona mimi ni kijana mdogo nikitoa hiyo kitu kama hiyo do.
Eh. Sikatai, sikatai, lakini kama una doo, wewe toa nikuokolee.
Eh. Ah, lakini acha nikuongezea 5 basi. But mi 5 itakuwa ni hiyo, itakuwa ni mbao.
Haya, wewe kufa basi. Kama hutaki usaidizi, wacha mimi nijiendee zangu, si ndio?
Please, please. Please, like please.
Sasa nikusaidie aje? Hutaki kusaidika, si ndio?
Nisaidie.
Haya, mi siwezi kukusaidia.
Nisaidie please.
Hapana, hiyo eri hiyo nipe chokora pale kwa mtaro, hiyo unanipea hiyo pesa ni kidogo sana.
Please.
Hiyo ni pesa kidogo sana, mimi siwezi chukua.
2000 please.
Unanidharau ama?
Unisaidie, cheki. Unisaidie, gari yangu ndo hii hapa. Si unaiona? Gari yangu ndo hii hapa.
Mtu amenunua gari Land Rover kama hii, unakosaje 50,000?
Ati nitakufa within hours. Mimi nitakufa. Si unaona venye kitu
Muda ukitaka nikusaidie wewe pia nisaidie.
angalia venye.
Hii ni biashara, hii ni business.
So itakuwaje?
Tufanye nini?
Acha nikuwekea 30 basi.
Hakuna, mi nataka 50, na kama una 50, mimi niruhusu niende, nilikuwa naenda zangu huko. Niko na shughuli mingi sana ya kufanya.
So acha tuseme hivi. Acha nikuwekee ngapi? Acha nikuwekee 45.
Hapana, pia wewe unanipimanisha wewe, unanipima wazimu ama ni aje?
45 na wewe cheki. Cheki. Unaona nini? Acha teremka pia. Si mimi pia mimi nimepanda.
Hapana, hapana. Mimi niko hiyo ndio tunaanzanga ile ya chini kabisa, tunaanzanga 50. Lakini kama uko na pesa mbio pia unaweza nipea 100.
100.
Unaweza nipea 100,000. Simaanishi 100.
But si nimekwambia unaona tukishaenda mimi niko na apartments ziko Canada, vitu kama hizo ni venye tu due to crisis ni imekuwa.
Katai. Lakini unaona ukienda na mimi penye utasikia utawahi niita tuende hiyo Canada hiyo.
Serious?
Hautakuwa na stress, nitaenda na wewe hiyo Canada.
Sawa sawa. Basi si ni after nitalipa after nini?
Hapana, niweke saa hii. Hapana, unalipa before ndio tuende sasa. We niwekee kwa simu, nataka uniweke kwa simu.
Na wewe nitaumia bana.
Hakuna, we hapana, nitumie saa hii.
Siwache, cheki, acha tuende kwa room. Juu sasa nasikia
Hapana, wewe unataka kunirape wewe.
hapana, angalia.
Hapana, we tuma kwa simu saa hii. Wewe unataka kunirape, mimi sitaki mtu anirape.
Sawa. Acha nikutumie basi.
Nitumie
Namba?
07 43 7.
22. So,
Hiyo ndio namba yangu, weka. Wa? Confirmed.
Kwa sawa.
Ah, mbuda twende. Mimi sina shida, twende.
Tutaona aje?
Sasa ni wewe uniambie tunaenda wapi?
Twende tuchukue gari yangu. Gari yangu sijui dereva wangu amepeleka wapi gari yangu. So, twende.
Mimi niko sawa. Kumbe bro ulikuwa na kakitu.
Twende. Alafu sijui kama unaweza nipea, unaweza nishikashika kwanza before tufike kwa room. At least unishikeshike.
Hivyo tu.
Juu nasikia.
Ah, iko sawa. Aki, kumbe wewe uko sawa hivyo.
Iko sawa. Iko sawa bana.
Kai iko sawa. Kai mimi napendanga kitu kama hii.
Hebu nipe tu kiasi.
Ah, mimi napendanga kitu kama hii.
Alafu unaweza hebu pinduka hivi tuone.
Unaona niko na Unaona iko sawa?
Iko sawa. Iko sawa man. So twende. Twende. Kai, simu hapa inapiga. Demu wangu ndo huyo ananipigia.
Anakuambia nini sasa?
Ananiambia ananiuliza place ipi niko.
Na wewe unataka kumwambia nini?
Si hata niongee naye kidogo at least.
Uongee na yeye na hiyo madhara yote amekufanyia. Uongee na yeye hiyo madhara yote amekufanyia.
Cheki, tulia manze.
Ni hapana, anakutafuta nini? Hebu zima hii simu.
Zi.
Zima hii simu.
Tulia kwanza niongee naye kidogo.
La sivyo nitaitupanisha hii simu, tupa hii simu.
Tulia. Tulia kwanza.
Hakuna, hakuna.
Tulia kwanza. Cheki. Acha niongee na yeye kwanza kidogo.
Uongee na yeye kuhusu nini? Mimi nitachukua hii simu, la sivyo nitaingonganisha kwa hii mawe.
Please, please.
Hakuna. Huyo ni ndemu gani anakuachilia uumie hivi? Si ungekufa?
Si already nishakutumia pesa.
Kama si mimi singekufa. Hakuna, mimi sitaki hivyo.
Unataka nini?
Hakuna, mimi nataka wewe. Pia wewe umeinua zangu. Bado mimi nimekuwa nasikia vibaya. Tena nimalizie.
Kwa hivyo unasema uko wet.
Hata nimeweka saa hii.
Nipe, fanya hivi, nipe tu ka kiss kama hayo.
Mama.
Alafu fanye hivi. Acha niende niongee naye kidogo then nitakupiga hapa gari yangu ndio hii hapa.
Si yeye uongee na yeye.
Kidogo tu, kidogo tu.
Hakuna, wewe niambie kitu kingine lakini sio mwanamke. Mimi sitaki kuona huyo kusikia mambo ya huyo mwanamke.
Sawa, sawa, nitaenda na wewe bana.
Mimi nataka wewe.
So tulia hapo. Then acha niende nifanye shughuli moja mbili then nikam.
Sawa.
Sawa.
Acha nitulie tu nikungoje.
Ningoje hapo hivyo.
Sawa.
Sasa nijifanye tu naongea na simu hapa kidogo. Ati nini, but mimi nimemwepa bana ati 50,000. Unajua nimeituma na nikai reverse. Nimeituma na nikai reverse manze. Huu ndo nani? Huu ni Senge bwana. Atatulia hapo na mimi nitaenda kwa cameraman then tuepe side nyingine bana. Juu hajaona cameraman already. So iko hivyo. Kwa hivyo imekuwa hivyo. So Mafans, mi sikuwa nadai kuonyesha mtu ni kama na mprank ama nini. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Alafu namba yake amenipea bado, mmeona ni kitu imeweza. Mwenye anadai manze, tunaweza muhook up aingiane na hiyo bogi manze, hiyo quality manze, hiyo size yake manze.